Sasa mimi kama mgeni rasmi, kama mwenzenu, nasema kwamba tuhimizane pamoja na mimi mwenyewe kwamba tuongeze ushirikiano ili watoto hawa waweze kupata fadhila, wapate kutunzwa vizuri kama vile tulivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama tulivyoambiwa na mashehe wetu. Lingine lilikuwa kwamba kunatakiwa eneo la kuweza kupata mahala pa kuwalelea watoto. Kama hili ningelikuwa nimelipata zamani, nafikiri ningekuwa na uwezo mkubwa sana, kwa sababu nilikuwa na eneo pale la eka 11 na sehemu nyingi sana, waziri anajua nimeuzia watu na nini, lakini kuna sehemu moja nimefanya kidogo, lakini haikuhusiana na umoja huu. Kuna kina mama pale ambao wao wanaendesha darsa kwa watoto wadogo na wao wenyewe kina mama, na mimi nimewachia jengo ambalo nilikuwa nimelijenga kwa ajili ya madrasa, nimewachia na kiwanja ndani ya lile jengo ni wa kwao. Bahati mbaya tu mpaka hivi sasa bado sijakabidhisha kikamilifu serikali, lakini niko tayari kukabidhisha na tuwapatie hati waendelee. Sasa kwa nimeshawapa wale, na ninaamini pengine wale na nyinyi ni mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa vigumu sana kusema kwamba sasa naweza nikalichokoza swala hilo kwao. Labda mkifika mahala mkisema nyinyi mnaelewana na wale, alafu mweze mkachanganyika pamoja, lile eneo bado lipo, na pengine huenda tukajiweza tukajenga hata majengo mengine mawili, kwa sababu kile kiwanja ni kubwa, tukaendelea. Vinginevyo itakuwa kwa kweli uwezo huu sina, eneo nimeshalitoa.
Sisi kama serikali, cha kwanza tunasimamia malezi ya watoto wote, watoto yatima na watoto wengine wote ambao wanaishi na wazazi na walezi. Hicho ndo kikubwa cha kwanza. Lakini cha pili, tunatoa wito kwa watu wengine wote wanajamii wa kata ya Kimara, ikiwa chini hapa Mavurunza, mtaa huu wa Mavurunza, pale ambapo wanapata muda, wanapata wasaa, wanakuwa na hali nzuri ya kiuchumi, basi tuangalie namna gani tunaweza tukashirikiana nao watoto yatima. Kwa sababu kama ulivyosikia, miongoni mwa changamoto ambao wameitaja hawa watoto yatima ni kukosa wafadhili. Kwa hiyo inaonyesha namna gani kwa wakati mwingine inawezekana wakawa wanapita katika siku ambazo zinakuwa ngumu kwao. Inawezekana wakawa hawana chakula na mambo mengine. Kwa hiyo natoa wito kwa wadau na watu wenye uwezo na wanaoguswa na jambo hili, pale ambapo wanapata chochote Mwenyezi Mungu kawajalia, basi waangalau wawaangalie na hawa watoto yatima ili tuweze kufurahi sote pamoja, kwa sababu maisha, raha ya maisha ni furaha.
Lakini pia changamoto kubwa kabisa ya watoto hawa haswa kwa kipindi hichi, tayari tuna mabinti ambao wameshafika kumaliza kidato cha 4 na wengine wengi ni kuanzia kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu. Lakini pia tuna watoto ambao ni wadogo sana kuanzia chekechea, darasa la kwanza mpaka la saba. Pia tuna age hizo kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume. Ila changamoto kubwa inayotusumbua ni sehemu maalum inayopatikanika huduma hii, ikiwa ni kituo pamoja na ofisi kwa ajili ya kupatikanika huduma hizi. Lakini kubwa zaidi, sisi bado ni wachanga kiasi fulani, lakini sio wachanga sana kwa sababu tuna miaka 4 sasa hivi katika kuliendea jambo hili. Tunachokipigania sasa hivi ni kupata ofisi maalum inayohusika na changamoto za watoto hawa yatima, lakini pia kupata ule uwezo wa kuwahudumia watoto hawa, kwa sababu wameshajenga kitu kwenye kichwa chao kwamba sisi kila kipindi fulani tuna kitu fulani tunachopata kupitia mama zetu.
Changamoto ambayo nilikutana nayo ikaniumiza sana ni binti ambaye alikuwa anapata ushawishi, na kilichoniuma sana, ushawishi huu aliupata kwa mwalimu wake ambaye anamfundisha, kumdanganya kwa vitu vidogo vidogo vya anasa. Unajua tena mtoto akikosa baba, akikutana na baba ambaye ana ushawishi, anaweza akahamasika na ule ushawishi wa baba mwingine ambaye si baba yake alomzaa, na kujiingiza katika matendo ambayo hayapendezi, ikiwemo matendo ya zinaa na mambo kama hayo. Kwanza nilimfuata yule mwalimu, nikajaribu kuongea naye na kumpa mifano kwamba hembu ajaribu kuvaa kiatu cha yule mtoto. Je, angekuwa ni binti yake ambaye Anafanyiwa hayo anayotaka kuyafanya kwa binti wa mwingine, yeye angependezewa?
Leo kuna takriban watoto 55 wa kike na wa kiume ambao wapo chini ya malezi ya kamati hii ya malezi ya watoto ndani ya msikiti wa Masjidi Rahmani. Na watoto hawa kwa sasa hawaishi katika eneo moja kutokana na changamoto zilizopo, eneo linatafutwa. Mimi nikiwa kiongozi ndani ya mtaa wangu upande wa wanawake, nimefikishiwa pia swala hilo, na pia nimewaahidi nitasimama nao katika kusimama kutafuta eneo hilo.